Yohana wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema, lakini mtu akiwa na riziki ya dunia,
Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia,
kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji,
kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji,
akamzuilia huruma zake,
akamzuilia huruma zake, je,
je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo?
upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Kuna kama karama kakuuliza pale, je, tunaishi na majirani huko, tunaishi na ndugu zetu, tunaishi na familia. Pengine Mungu amekujalia una uwezo, anakuja muhitaji, unamfanyia roho mbaya ya kutokumhudumia. Nafasi unayo, uwezo unao. Fanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako kwa sehemu ya mapenzi ya Mungu. Unasema Yesu nakupenda, unamzuilia. Unaishi na mtu unamnyanyasa. Unajua katika familia kuna pande mbili, kuna pande kwa sehemu ya mke na kuna pande kwa sehemu ya mume. Wanaweza wakaja pengine ndugu zako ukawakumbatia, lakini wakija ndugu kwa upande wa mwanaume unainuka mabega, unasema mimi mbona wananibana, mimi mbona wananimalizia chakula. Unasema una upendo. Yote hayo Mungu anayajua. Unamhudumia mtu nyumbani chakula hajashiba, lakini unamwambia chakula kimeisha na chakula kiko jikoni. Kuna upendo kweli hapo? Ndio nasema na mtu mmoja, na tupone kwa jina la Yesu. Unashindwa kukaa na wadogo zako, unashindwa kukaa na dada zako, unaona watakumalizia. Unajua kwenye kukaa na watu pengine kuna siri. Vile unavyozani wewe kuwa utaishiwa, kwa Mungu kuna maongezeko. Huko nyumbani unaishi maisha ambayo yana matendo gani? Mbona unaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu? Unaishi kwa sehemu ya kujihesabia haki. Unajua baraka ziko katika upendo. Baraka ziko katika upendo. Na upendo umegawanyika kwa sehemu pana sana. Tunachukiana mioyoni, tunawaziana vibaya. Ukisikia jirani yako kuwa ameibiwa, unasema tena, yani wamemuonea huruma hata kumwachia hizo ngazi ngazi hizo. Huo sio upendo. Unatakiwa ulie pamoja naye. Huo sio upendo. Neno la Mungu linasema lieni na wanao. Hey. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tujitahidi kusimama katika pendo la Kristo. Mungu anahitaji ule upendo tulioupokea kwake tuuonyeshe hata na kwa wengine, kwa sehemu ya kuwajali, kwa sehemu ya kuwahudumia, kwa sehemu ya kuwahurumia. Nje ya upendo hakuna nafasi ya kujitoa. Ndani ya upendo kuna nafasi ya kujitoa. Kuna mhitaji anahitaji huduma. Ukisikia hiyo au ukipokea unasema, I say, unajua niko busy. Yani niko busy. Pale huna upendo wa Yesu. Kweli kabisa huna upendo. Huna upendo. Huna upendo. Kwa namna moja au nyingine inatakiwa uonyeshe ushirikiano wako. Amina. Unajua kwenye upendo kuna siri kubwa sana. Wewe ukiona mwenzio ana madhaifu, muombee. Hata bila kumwambia, muombee. Salimianeni kwa upendo. Amina. Salimianeni kwa upendo. Kuna kitu Mungu anafanya. Kuna kitu Mungu anafanya. Kuna upendo Mungu anaurejesha. Kuna upendo Mungu anaurejesha. Kuna upendo Mungu anaurejesha. Kuna upendo Mungu anaurejesha. Reka mama. Kuna upendo Mungu anaurejesha. Kuna amani Mungu anairejesha. Kuna furaha Mungu anairejesha. Tamani kumjua Mungu.
Tamani kumjua Mungu, tamani kumpenda Mungu, tamani kumuona Mungu katika maisha yako. Tamani kumjua Mungu, tamani kumjua Mungu. Kaa ukijua upendo nao ni vita, unaweza ukaibiwa upendo. Ni saa yetu sasa mbele za Bwana tumsihi pale upendo ulipoibiwa, urejeshe kwa jina la Yesu, urejeshe kwa damu ya Yesu. Upendo juu ya mme wako, upendo juu ya watoto wako, upendo juu ya majirani zako. Pengine unaweza ukawa naishi ukashangaa watu wanakuwa wanakuchukia bila sababu, au unawachukia bila sababu. Jua ya kuwa upendo umeibiwa. Ni zamu yetu, ni saa yetu kudai upendo kwa Bwana. Tamani kumjua Mungu, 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 tamani kumjua Mungu. Jitahidi kuwa rohoni. Naomba ufumbe macho yako, naomba ufumbe macho yako, naomba ufumbe macho yako. Tumezungumzia kwa habari ya upendo. Unaweza hata ukawa unafuatilia kazi, unaweza ukawa hata unafanya biashara, lakini ule upendo umeibiwa, lakini ule upendo umeibiwa. Ni zamu yetu kudai mbele za Bwana. Tukalitie jina la Bwana, tukalitie jina la Bwana. Yeye ni mwaminifu katika maisha yetu. Anasema anatuwazia mema, anasema anatupenda. Ni zamu yetu, ni saa yetu.
Niguse,
Haleluya. Roho Mtakatifu tuhudumie.
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Roho Mtakatifu tuhudumie. Roho Mtakatifu tuhudumie. Roho Mtakatifu tuhudumie.
Niguse, niguse,
Rika masikaya. Roho Mtakatifu tuhudumie. Yamkini nimetengwa na familia yangu kwa habari ya upendo.
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Yamkini nimetengwa na mume wangu kwa habari ya upendo. Karibu Roho Mtakatifu tuhudumie. Roho Mtakatifu karibu.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Roho Mtakatifu tembea. Roho Mtakatifu karibu. Unauliza ule upendo wa kwanza, ule upendo juu ya mume wako, ule upendo juu ya mke wako, ule upendo juu ya ndugu zako, ule upendo juu ya madhabahu, ule upendo juu ya watumishi, ule ukarimu uko wapi wa kwanza?
Niguse, niguse,
Ule upendo wa kwanza Mungu anauliza.
ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Rikamandarabo. Roho Mtakatifu, tamani kumjua Mungu,
Yesu